أيها المسلمون الكرام، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم، أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Ndugu zangu, awali yote, sambamba na siku yetu hii ya leo, niwahusie kama vile ninavyojihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, mcheni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tukifanya hivyo tutakuwa tumejiwekea mazingira yaliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo tutakutana naye tutakuwa tumekutana katika mazingira yaliyo sahihi na mazingira ambayo Allah anaridhia. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mimi na wewe ametupa afya leo hii tukakutana tena kwa ajili ya kuambiana na kukumbushana na kukanyana katika yale ambayo hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tupeleka rehma na amani kwa kipenzi wa umma Sayyiduna Muhammadin. Kama sio bwana mkubwa huyu, kama sio bwana mkubwa huyu Mustafa, mimi na wewe tusingekuwa hapa kama sio yeye. Na akapambana vile alivyopambana, akateseka vile alivyoteseka, leo mimi na wewe tusingekutana hapa. Bwana mkubwa huyu alifika pahala akasema, naondoka na kuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo lan tadillu ba'di, hamtopotea baada ya mimi kuondoka. Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnati, na mwenendo wangu. Bwana mkubwa huyu amepambana mpaka alipofika na akasema, nimeuacha Uislamu lailuha kanahariha, mchana ni kama usiku na usiku ni kama mchana. Ndipo alipotuacha kweupe, hajatuacha kwenye giza. Ndugu zangu katika imani, leo tukumbushane machache, tumhudhurishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, mafundisho aliyomwachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kitabun anzalnahu ilaik, hiki ni kitabu, kitabun, katalogi hii, anzalnahu ilaik, na kushushia wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuteremshia wewe, anzalnahu ilaik, anzalnahu ilaik, na kuteremshia. Nini lengo? Na kuteremshia kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Mungu akiongea na mtume ndio anaongea na mimi na wewe na mwingine ambaye hayuko hapa, ndio anaongea na dunia nzima. Allah akasema, litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur, na kutuma Nimekupa hiki kitabu, ndani yake litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili ukawatoa watu katika giza uwapeleke kwenye mwangaza. Hii ndio kazi nakupa. Mtume amefanya kazi hiyo miaka 23, anahangaika kuwatoa watu katika giza awalete kwenye nuru. Litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur. Alhamdulillah, tumetoka katika giza tumeingia katika Uislamu, lakini bado tuko kwenye giza. Tumeingia kwenye Uislamu lakini bado tuko kwenye giza. Giza hili nene, na tusipoangalia hatutoki kwenye hili giza. Hili giza ni nene. Mtume kafanya kazi na maswahaba vile alivyowafinyanga, wallahi aliwaacha vizuri. Lakini angalia mimi na wewe, mwalimu wao alikuwa ni Mtume Muhammadin. Maswahaba mwalimu wao ni Mtume, Mtume mwalimu wake ni Jibril. Haya, njoo katika maisha yangu mimi na wewe. Wewe mpaka umri huo uliokuwa nao huna mwalimu, utatokaje katika giza na utakwendaje kwenye nuru? Mpaka hapo ulipo huna mwalimu. Unaingia msikitini unaswali, unaswalishwa na imamu. Mwalimu wako nani aliyokufundisha kuja uingie msikitini uswali? Hauna. Umefundishwa na mwalimu Google, umefundishwa na mwalimu sie. Ukikosea hajui, ukipatia hajui. Ndio mwalimu aliyokufundisha. Mtume Muhammadin anafundishwa na Jibril, anateremshiwa, anaambiwa kitabun anzalnahu ilaik, na kushushia kitabu hichi. Jibrili analeta ujumbe kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watoa watu katika giza waingize katika mwangaza. Na Mungu akasema biidhni rabbihim, lakini tegemea sana idhini yangu, kwa idhini ya Mola wao. Muombe sana Mwenyezi Mungu ili waweze kutoka katika hali waliokuwa nayo. Lakini waende wapi? Ila siratul azizil hamid, waende katika njia ambayo yenye ushindi, na ushindi huo kaushikilia Mwenyezi Mungu Al-Aziz Al-Hamid, mwenye kuhimidiwa sana, mwenye kutajwa sana. Ndugu yangu Muislamu, ukitizama hii aya, tuje katika maisha yetu, ukitizama hii aya, sisi na hii aya ni mabaina samai wal ard. Tofauti yetu na hii aya ni mbingu na ardhi, upana wake. Na unaswali ndugu yangu, unafanya kazi ndugu yangu, lakini wallahi huna mahaba na Muislamu mwenzio, giza litatoka vipi? Lakini wallahi huna mapenzi na Muislamu mwenzako, na huwezi kumsaidia Muislamu mwenzako. Lakini wallahi hata mkisalimiana hampeani mikono kwa bashasha kama anavyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema tahadu tahabu watasafahu yadhhabu alghillu ankum. Huyo ni Mustafa anatufundisha, anasema tahadu, pendaneni, pendaneni. Sisi hatupendani. Giza linatoka vipi? Nuru itakujaje kwenye mioyo yetu na sisi hatupendani? Tahadu, Mtume anasema pendaneni. Tahabu, tahadu, mpeane, mpendane kisha mpeane. Cha kupeana hakusema chochote, mpe mwenzio, mpe chochote.
Watasafahu, lakini vile vile msiishie hapo, peaneni na mikono. Allahu akbar! Mkipeana mikono, Mtume anasema yadhhabul ghillu ankum, chuki itaondoka kwenu, chuki itaondoka kwenu. Mtu anatoa mkono anakupa hivi vidole hivi, ndio anatoa mkono hivi, yaani hatoi mkono wote, anatoa mkono hivi vidole. Mapenzi ya kuape ma baina samai wal ardh, mapenzi yetu ni kama mbingu na ardhi. Litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, maneno ya Mwenyezi Mungu anasema watoe watu kutoka katika giza uwalete kwenye nuru. Sisi bado hatujapendana, bado tuko kwenye giza nene, bado hatuna mapenzi kama Waislamu, bado hatuna mapenzi kama Waislamu. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe ndio walioletewa Qur'ani. Mimi na wewe ndio walioletewa Qur'ani, walioshushiwa Qur'ani. Mtume kaja kwa ajili yetu, hakuja kwa ajili ya wanyama, kaja kwa ajili yetu special, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya sisi. Litukhrija nasa. Nasa ni nani? Watu. Watu ni nani? Si mimi na wewe. Unamuelewa mtume huyu mwalimu wetu sisi mtume, unamuelewa? Tumetoka huko kwa mtume, kwa maswahaba, kwa tabiina, kwa tabi tabiina, mpaka tumefika sasa kwetu sisi. Unamuelewa Sheikh Walidi? Unamuelewa Sheikh Musa Kundesha akisimama hapa? Ndio mwalimu wako sasa. Mwingine anamkubali tu kwa sababu yuko kasimama hapa, awe afanyeje? Yaani kwa kuwa yuko hapa afanye nini? Ndio imekuwa. Tuikubali Qur'ani ya Allah, tumkubali Mtume Muhammadin, tuweze kuingiza katika mapenzi ya hali ya juu kumpenda Allah, tumpende mtume, tuwapende wanachuoni wetu. Litukhrija nasa min adh-dhulumati ila nur, wanafanya kazi aliyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kazi ya kuwatoa watu kwenye giza ni kazi ya mtume, ni kazi ya maswahaba, ni kazi ya tabiina, lakini vile vile ni kazi ya mashehe wetu. Hatuna mapenzi sisi. Chuki tuliokuwa nayo, giza tuliokuwa nayo hapa kwenye mioyo yetu itatoka vipi? Tuna kutu kubwa tunayo. Giza hili ndugu yangu litatoka, tufanye juu chini litoke. Sasa nimalize hotuba yangu upande wa kwanza. Mtume Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema alladhina yastahibuna alhayata dunya, wale ambao wameendekeza maisha ya kidunia. Upande wa pili tumeletewa nuru, nuru tumeletewa, tukiikataa tusikatae, lakini nuru imekuja kwa ajili yetu. Sasa upande wa pili wale waliokataa, Mungu anasema alladhina yastahibuna alhayata dunya, wale ambao wanaendekeza maisha ya dunia, ala al-akhirah, wakayaacha maisha ya akhera, wakaacha maisha ya akhera. Faida yake nini? Wayasuduna an sabilillah, lakini wakawa wanakataa kupelekwa dini mbele, wanapinga dini ya Mwenyezi Mungu isiweze kutangazwa. Tuko chungu nzima. Hao ndo wengi kweli kweli. Mwalimu wa madrasa anasomesha apeleke dini mbele, analipwa shilingi 1000. Wewe unafanya kazi TRA unalipwa milioni 5, na wewe ni Muislamu. Mwalimu kumuona wa madrasa unamlipa shilingi 1000 na yeye ndo kazini kwake, dini itakwendaje mbele? Nimetoa mfano tu, sio kawa unajiona huko TRA basi ikawa nimekulenga. Nimetoa mfano tu shekhe. Na kama umo ndo hivyo tena umo.
Mwenyezi Mungu anasemaje kwa watu wa sampuli hii? Anasema ulaika fi dhalalin ba'id, hao watu wako katika upotevu wa hali ya juu, wako kwenye upotevu wa hali ya juu. Sasa mtu anakuwaje yuko kwenye upotevu na yeye ni Muislamu na yeye anaswali? Ndio maana nilisema tuko kwenye giza nene. Wenda unaswali, kumbe wewe ulishapotea siku nyingi, haumo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe waamue kubadilika. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-azim wa nafana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم أولا بتقوى الله أيها المسلمون الكرام. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena niwahusie sambamba na vijihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu yangu, hakikisha yasikufike umauti ila wewe ni mcha Mungu. Hakikisha katika maisha yako mpaka mwisho wa mauti wako basi uwe ni mcha Mungu, tutakuwa tumefanikiwa. Lakini vile vile kwa kumalizia hutuba yetu, tumetizama tena maneno haya, kwani aliambiwa Mtume Muhammad peke yake au aliambiwa na mitume wengine? Allah akasema, walaqad arsalna Musa biayatina. Allahu akbar. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu akbar. Kwa mtume yameambiwa na yamerudi, ama yalianzia kwa Musa na mtume anakumbushwa, si wewe tu, sio wewe tu, hata yu mtume Musa tulimwambia, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tulimpeleka Musa na aya zetu na hoja zetu na dalili zetu na nguvu yetu, tulimpeleka Musa. Nini? An akhriji qaumaka min adh-dhulumat, ili aweze kuwatoa watu wake katika giza awapeleke kwenye nuru. Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an akhriji qaumaka ya Musa min adh-dhulumati ila nur, watoe watu wako kwenye giza hichlo, waondoe huko. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wadhakirhum Ayamillah, ayamillah. Musa, wakumbushe masiku ya Mungu, wakumbushe masiku ya Mungu, yale masiku hatari yale. Kwa Tanzania masiku ya Mungu yako mengi sana. Kwa wale watu wa miaka 90, masiku ya Mungu ya Msaya ilivyopigana na treni pale, ile ni moja katika masiku ya Mungu, ayamillah. Wa Tanzania moja katika masiku ya Mungu, MV Bukoba wakati inazama ni ayamillah, ayamillah. Wakumbushe masiku ya Mungu. Musa wakumbushe watu wake. Kwa sisi tunayo mengi sana, muda wa kuyazungumza hatuna, lakini vile vile inna fi dhalika la ayatin. Musa, hayo unayokumbusha, inna fi dhalik, katika ayamillah, inna fi dhalik, ndani ya masiku hayo kuna alama ya Mwenyezi Mungu inaonekana. La ayatin, kuna aya nyingi, kuna hoja nyingi, kuna nguvu kubwa inaonekana pale. Lakini hiyo inaonekana humo, likuli sabarin shakur, likuli sabarin shakur, kwa kila yule anayesubiri na anayeshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anaona humo. Vinginevyo huwezi kuona, kwa sababu una giza la moyo, una giza la macho, una giza la kila kitu, huwezi kuona, huwezi kuona kwa sababu una giza. Na wewe kuanzia leo tumekukumbusha, toa giza ulizokuwa nalo, giza la moyo toa, giza la macho toa, ingiza nuru ndani ya moyo, ingiza nuru ndani ya macho, ingiza mapenzi katika maisha yako. Utafanikiwa mtukufu Muislamu, utafanikiwa ama tutafanikiwa Waislamu wote kama tutafanya hivyo. Lakini baada ya hapo hatutoweza kufanikiwa kama hatutorudi na yale anayotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale anayotaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, mimi na nyinyi ni Waislamu, mimi na nyinyi ni Waislamu tena waumini. Lazima tuende kwenye steji hii ya kupendana. Lazima, na hautuwezi kupendana kama hatuna imani. Imani istakiri katika mioyo yetu, imani iweze kukaa katika mioyo yetu ili tuweze kupendana. Hayo ndio maisha ya Muislamu, hayo ndio maisha ya Mtume. Mtume angalia alivyoishi, alivyotoka Maka amehamia Madina, amekuta Madina Aus na Khazraj ni watu wanaopigana kila siku, wana vita kila kukicha, Aus na Khazraj. Lakini Mtume alivyoingia Madina, aha bainahum, aha bainahuma, aliwatia mapenzi katika makundi hayo mawili. Baadaye huwezi kujua Aus ni nani na Khazraj ni nani, lakini vile vile aliwatia mapenzi Muhajirina na Ansar, wale watu waliohama kutoka Maka na wale wa Madina ambao wanaitwa Ansar, wakawa wametiwa mapenzi. Huwezi kumuona Ansari ni nani, Muhajirina ni nani, wala Ausi ni nani. Hivi leo sisi hapa tulipo, huyu ni Kadiria, huyu ni Muwahabi, huyu si ni nani, huyu si ni Shia, huyu si ni nani, huyu ya, sisi ndio tuko katika makundi haya. Tutapendana vipi? Vipi tutaingiza mapenzi katika mioyo yetu? Tunaweza tukaulizana, Abubakari alikuwa Answari, Abubakari alikuwa Muwahabi, Abubakari alikuwa nani? Mwana kule hayamo haya yamekuja hivi kwetu. Haya, Abubakari, Omar naye nani alikuwa? Tusimame katika Uislamu, tuache kupindapinda, tusimame kwenye Uislamu. Uislamu umekuja kwa ajili ya kututoa katika giza, utuingize kwenye mwangaza, utupeleke katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo tutakuwa tunazunguka tu. Uislamu ndio msingi sahihi, kwa sababu Qur'ani imesema inna dina inda Allah al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu. Uislamu umefanya kazi kubwa na unaendelea kufanya kazi kubwa.
Wewe unachelewa wapi? Rudi katika Uislamu. Kama hujasoma ingia darasani. Walimu wako chungu zima wanasomesha, hawana kazi walimu wenyewe. Walimu ndio hiyo mishahara yao shilingi 1000, shilingi 2000. Na wewe hutaki kwenda kusoma na mabilioni yako, kwa kuwa una pesa mwalimu akufuate nyumbani. Ndio maisha ya Tanzania. Mtu akiwa na fedha mwalimu amfuate nyumbani. Na mwalimu wa hivyo kuanzia leo geuka shekhe wangu. Sije kafika unadhalilisha dini, unaudhalilisha Uislamu, unaudhalilisha elimu yako. Abubakari alimfuata nani kwenda kumsomesha kule? Sahaba gani alikwenda kumsomesha mtu kule majumbani? Kunu ibadallahi muslimina haqqan watamassaku bitalimi dini lislami wa adabe qaddimu al-amala salihati qabla al-mamat wa akthiru min al-istighfari wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الحجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين وإمام المتقين والأصدقين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض بك أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.